Wataalamu wanaamini kwamba dalili ni kitu kikubwa sana katika kutambua tatizo. Tatizo lolote lile, ili upate kulijua kwamba hili ni tatizo fulani, basi kuna ishara pale ambazo zinaonekana. Hata madaktari kule hospitali, mtu kabla ya kumtibu kwanza uangalia dalili ya maradhi ambayo yuko nayo. Wanaamini kwamba katika dalili inaweza ikawasaidia wao kutambua ni kitu gani ambacho kipo katika maradhi ambayo mtu yanamsumbua. Sasa kuna dalili pia ambazo ziko, zikitokea hizo basi zinaonyesha kwamba ishara ya ndoa uliokuwa nayo pengine inakaribia kuondoka. Sasa katika video hii nakwenda kukueleza dalili nne, ukiziona hizo basi fahamu kwamba ndoa yako inakufa. Shukran sana. Tumerejea tena, jina langu AbdulrazakiIssa na hii ni Success Path Network. Tumeeleza kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatokea katika ndoa kiasi ambacho mambo hayo pengine yanaweza yakaonyesha ishara fulani katika ndoa, lakini hapa panahitaji umakini fulani, kwa sababu ishara mara nyingi huwa zinajitokeza ili kumpa mwelekeo yule mtu ambaye kwamba anaziona ishara hizo. Sasa katika ishara ambazo leo tunataka tuzungumze ni mambo manne ambayo yakijitokeza hayo basi yanatoa ishara mbaya kwamba pengine ndoa yenu inakaribia kufa au inakaribia kupotea kabisa katika uhai wa ndoa. Jambo la kwanza ambalo lipo pengine linaweza likajitokeza katika ndoa na likaonyesha ishara kwamba ndoa inakaribia kufa ni wanandoa kuto kutaka suluhisho. Yaani inafika kipindi wale wanandoa wanagombana na hawataki kabisa suluhisho. Akitokea mtu kwamba kwa nini msikae chini tuzungumze hiki na hiki na hiki? Ah, mimi sitaki, simtaki tena huyu mwanaume. Huyu mwanaume hivi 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 na hivi, maneno chungu mzima. Na huyu naye mwanaume akiwekwa chini, kwa nini msikae chini mkazungumza na mumeo hivi na mimi sitaki kuzungumza na huyu mwanamke hivi na hivi na hivi. Ukiona ishara kama hizo, basi ni ishara ya kuonesha kwamba ndoa yenu inakaribia kufa, kwa sababu hakuna binadamu aliyekuwa kamili. Kila binadamu ana upungufu, kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo ni lazima ujenge au uweke uimara katika akili yako kwamba matatizo tutakuja kukutana nayo. Yaani watu wanaingia katika ndoa, au kwa mara nyingine tunasema watu wanaingia katika ndoa wakiamini kwamba kwenye ndoa hakuna matatizo. Yaani mtu ni furaha tu moja kwa moja, nitaishi na mke wangu, si tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, hakuna changamoto yoyote. Sasa haya ni makosa. Lazima tutambue kwamba ndoa zina changamoto. Na ukitaka kujua changamoto za ndoa, waulize watu ambao kwamba wako katika ndoa, ni mambo gani ambayo wanakutana nayo katika ndoa. Sasa yakitokea mambo kiasi ambacho cha kuwafarakanisha, basi lazima mkubali suluhisho katika yale mambo. Kama hamtaki suluhisho, hiyo ni moja kati ya saini zinazoonyesha kwamba ndoa yenu inakaribia kufa. Jambo la pili ambalo ndoa likitokea jambo hilo linaonyesha kwamba ndoa inakaribia kufa au ndoa inakaribia kupotea katika ulimwengu wa ndoa, ni munayaanika yale mambo yenu hadharani. Pengine mmegombana nyumbani, mume kafanya hivi au mke kafanya hivi, lakini unakuta yako Instagram yameshawekwa huko. Ah, mimi kwanza yule mume hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Na kuna lugha mbaya zinaweza zikatumika katika kuelezea labda matatizo ya mumeo au matatizo ya mkeo, kiasi ambacho mpaka yule mume akirudi akiangalia sema, ah, mbona tumegombana kitu kidogo sana, lakini kaenda kulikuza ili jambo mpaka anafikia hatua ya kuzungumza hivi. Utamsikia mwanamke pengine anasema, na haya tunasikia sana mitaani, huyu mume wenyewe kwanza mimi nimeishi naye lakini kibamia. Huyu mume kibamia, hana mpango wote, haniridhishi. Sasa wakati amekutaka, mmekubaliana mpaka kwenu anakuja kukuposa, hukujua wewe kwamba huyu mume ni kibamia, mpaka kiasi ambacho mmeingia katika ndoa ndio unaanza kuyatangaza haya, kusema hivi na hivi na hivi na hivi. Si jambo zuri na wala sio ishara nzuri za kuonesha kwamba ndoa hii inaendelea kudumu. Kwa hiyo ukiona mambo yenu mnakwenda kuyaanika hadharani, mnaenda kuyasema kwa watu, basi ni moja kati ya saini ambazo zinaonesha ndoa inakaribia kufa. Jambo la tatu ambalo linaweza likajitokeza na likatoa ishara ya kuwa ndoa inakaribia kufa ni kila mtu kuanza kujitegemea mwenyewe wakati mnaishi katika nyumba moja. Yaani unaishi wewe na mkeo pengine na watoto, Lakini inafika hatua mule ndani kila mtu anajitegemea mwenyewe. Mke anakula huko huko anapopajua yeye, mume huko huko kazini, akifika nyumbani, vipi chakula? Mimi sitaki tena kula. Kwa nini? Nimeshiba. Mke naye hatengenezi chakula. Pesa unaoiacha pale nyumbani kwa ajili ya kula labda mke na watoto, na wewe ukirudi ukute chakula pale nyumbani, unakuta chakula hakijapikwa. Ukiuliza hakuna sababu za maana zenye kutolewa za kuonesha kwamba pengine sababu hizi ndio zimesababisha watu wasipike. Ukiona kila mtu anajitegemea mwenyewe, basi hiyo ni moja kati ya ishara za kuonesha ndoa yenu inakaribia kufa au iko katika ukingo wa kufariki muda wote, muda wowote ule ndoa hii itaondoka. Jambo la nne ambalo ni moja kati ya alama kubwa za kuonesha kwamba ndoa yenu inapotea katika ulimwengu wa ndoa ni nyinyi kuanza kudaiana vitu mlivyopeana. Ulimpa mkeo simu, naambia nipe simu yangu. Ah bwana, sinaitumia. Tafuta huyo mtu ambaye kwamba wewe unaona bora atakununulia yeye simu. Ulimpa kiwanja, nipe kiwanja changu. Sijui ulimpa hiki, nipe kitu fulani, nipe hivi, nipe bwana hivi, si ulinipa kweli? Nilikupa, lakini sasa hivi sikustaki tena, nipe vitu vyangu. Jambo hili ni jambo ambalo linatokea sana. Watu wanadai sana vitu vyao baada ya kuwa wale ambao waliwatarajia, waliokuwa wanaishi nao katika ndoa, baada ya kuwa wamegombana. Na juzi kuna jambo ambalo lilitokea huko nchini Marekani. Kuna bwana mmoja alitoa figo kwa ajili ya mkewe. Baada ya kutoa figo kwa ajili ya mkewe, sasa amegombana na yule mkewe, kampeleka mahakamani kwenda kudai apewe figo yake. Mahakama wamesema haiwezekani tukamtoa huyu figo eti kwa sababu ulimpa figo. Sasa mambo kama haya yasitupelekee, au mambo kama haya yasiwe ni mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu. Ukiona kuna ishara ishara za kupelekea kwamba huyu mwanaume ninavyokwenda naye pengine wakati wowote anaweza akanidai vitu vyangu au inaweza likatokea hivi, basi ni rahisi zaidi ujiepuke au epuka katika yale mambo ambayo kwamba unahisi hili litakuwa ni jambo litatuletea matatizo au linaweza likafarakanisha ndoa yetu. Kwa hiyo hizi ni ishara nne ambazo zikitokea katika ndoa yako, basi lazima uwe makini sana, kwa sababu inawezekana ndio ikawa mwisho wa ndoa yako. Jina langu Abdulrazaki Issa, hii ni Success Path, each one teach one, na hii ndio kauli yetu.